Uhaba uliopo wa walimu shuleni ni mara 9 ya nafasi hizo. Walimu wengi pia wamekaa zaidi ya miaka 5 tangu kufuzu, wengine wakikosa matumaini ya kuajiriwa. Lofty Matambo analichambua suala hilo.
Ni katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi tunakokutana na Nancy Masibo akivipekua vyeti vyake katika hali ya kujiandaa kuviwasilisha kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC.
Napendelea kuajiriwa na public kwa sababu kuna job security huko na pia kuna ile benefits ambazo utapata ukiretire.
Nancy ni mmoja tu wa maelfu ya walimu waliofuzu miaka mingi iliyopita wakipiga guu hadi wa leo wakitafuta kazi.
Nilimaliza chuo cha walimu wa P1 mwaka wa 2010. Mimi nimeona nijaribu kutafuta hii kazi mwaka huu kwa sababu nimeona kuna chance labda ya mimi kuajiriwa baada ya kukaa hiyo muda yote.
Tume ya kuajiri walimu ilitangaza nafasi 10,300 kote nchini na kuahidi kutoa nafasi hizo kwa waliofuzu vyema na kitambo kuliko wengine. Je, waliofuzu majuzi watasubiri hadi lini?
Kuna kazini wangu bado alimaliza 2007 na bado hajaajiriwa. Wengine ambao hawamjui mtu ama labda hawana fedha ya kutoa hongo, inakuwa vigumu.
I've also tried applications for TSC number, whereby it has taken me long time. I've done it for the last 3 years, whereby I got it last year.
Makadirio ya bajeti ya mwaka 2014-2015 yalitenga shilingi bilioni 2.3 kuwaajiri walimu 5,000 pekee, licha ya kuwa kuna uhaba wa walimu 90,000 nchini kwa sasa.
We were expecting that by the end of this year, close to 30,000 would retire.
Mbali na mapungufu hayo, wanaozisaka nafasi za ajira hawana imani na mishahara wanayoitarajia, ila budi hawana.
Pesa kidogo kama elfu labda 25 hivi.
Japo nafasi 10,000 ni kama tone moja la maji baharini ikilinganishwa na idadi kubwa ya walimu wanaofuzu kila mwaka wanaotaraji kupata nafasi hizo. Wote ombi lao ni moja tu, kwamba bahati itawaangukia waweze kupata nafasi hizo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.